Zimekatwa kilomita takriban 688.3 kuifuata ilipo fahari ya alizeti Tanzania. Kutoka alipo makao makuu ya Mpenja TV Dar es Salaam, tumekata takriban mikoa miwili, Morogoro mji kasoro bahari, kufuata Dodoma yalipo makao makuu ya nchi ya Tanzania, na hapo ndipo ambapo fahari ya nchi ilipo. Lakini hatujaishia hapo, tumesonga mbele zaidi mpaka kufika Singida. Safari yote ulioiona tangu tumetoka yalipo makao makuu ya Mpenja TV Dar es Salaam, kupita kote tulikopita, lengo ni kufika hapa kwenye uwanja wa CCM Liti ambapo leo kunapigwa mchezo mkubwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni Singida Big Stars the Samba Boys wakipiga dhidi ya wananchi Young Africans, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki. Wananchi wanatafuta alama tatu kwa ajili ya kukaribia kuunusa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Singida wakitafuta alama tatu za kujiweka vizuri kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kuikaribia nafasi ya tatu na kujikita hapo kwa ajili ya kumaliza kwenye nafasi nne za juu za msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na hivi ndivyo namna ambavyo uwanja ulivyo, na hapa ndipo ambapo historia nyingine inakwenda kuandikwa tena ya mchezo mkubwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na macho na masikio ya Tanzania wote yatakuwa hapa. Na sisi tumefika, lengo ni kukupa updates ya kila kinachojiri kabla na baada ya mchezo huu kufika tamati. Anayekupa sauti hii ni Hussein Mchomvu na picha ni Asha Kabuga, Madam Expensive. Tuko Singida tayari kukupa taarifa za kimichezo kwa kila ambacho unatamani kusikia na kufahamu kuhusu mchezo wa Singida Big Stars dhidi ya wananchi Young Africans. Tayari dimba limependeza na nje foleni imeanza kupangwa kwa ajili ya mchezo huu. Karibu sana mwana michezo, usituache, kaa na sisi. Bwana kwema?
Kwema ndugu yangu, vipi hali?
Salama hali shwari kabisa.
Safi kabisa.
Mapema sana nje ya dimba la Liti.
Hatuna shida kabisa, wananchi kumaliza alama zetu tatu muhimu.
Matumaini yenu ni makubwa kiasi gani kushinda mchezo wa leo?
Yaani matumaini ni makubwa kwa sababu tukiangalia bado tuna pointi 4 tutangaze ubingwa. Kwa hiyo hapa Singida kawaida tu lazima tuwafunge. Hamna kingine zaidi ya kuwafunga.
Umekuja kuchukua alama kwa ajili ya kuunusa ubingwa.
Yaani kunusa ni kuchukua ubingwa, sio kunusa.
Msimu huu ni wa kwenu.
Wa kwetu kabisa, hamna shaka.
Bwana, wakati nakuja ni mapema sana sasa hivi, muda ambao tumefika uwanjani. Kwa nini mapema hii uko hapa nje?
Kwa sababu asilimia nyingi watu wanatoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo uwanja lazima ujae, na uwanja ukizingatia uwanja ni mdogo. Kwa hiyo lazima watu wajae. Kwa hiyo watu wamekuja mapema ili wai nafasi ya kuingia.
Kwa umekuja kuchukua nafasi yako mapema.
Mapema nishakata na tiketi kabisa.
Kwa wapi nini?
Hii hapa VIP
Shingapi vipi?
10,000.
Okay, 500 mwanangu.
Safi safi.
Una baya bana, hongera na kila la heri kuelekea mchezo.
Sawa sawa, shukrani sana. Sawa.
Sijamaliza, tuzungumze na baadhi bana, kwa wazee. Hii hapa kwenu hii. Bana, tukia kwa hivi ili tuonekane vizuri pale, tukia kwa hivi. Kwema?
Kwema kabisa.
Hali mapema sana nje ya dimba la CCM Liti.
Salama kabisa kaka. Yeah.
Matumaini yenu ni yapi kuelekea mchezo?
Wananchi hatuna mbambamba kama unavyojua.
Hamna mbambamba.
Hatuna mbambamba hata kidogo. Kama unavyojua kwamba daima mbele nyuma mwiko ndo slogan yetu tulionayo. Kwa hiyo tumeshakuja kufika hapa uwanjani mapema kuhakikisha kwamba tunawapa sapoti wachezaji wetu, benchi la ufundi, furu shangwe kama unavyoelewa yani. Yeah.
Ni nyota gani ambaye leo kwenye mchezo husika unatamani aingie kambani kwako itakuwa burudani sana?
Leo atakayoingia kambani leo atakuwa Mzize pamoja na Msonda.
Msonda.
Hao ni lazima.
Kwa goli mbili.
Hao hapo lazima, yani kutetema kuko pale pale tu lazima pale.
Sawa, Msonda, Mzize na Mayele.
Mzize.
Moja moja au ngapi ngapi?
Moja moja hiyo. Hiyo moja tatu hizo.
Alafu zinakuwa tatu.
Tukiwakosa sana mbili tu.
Wameisha.
Yani wameisha. Hakuna mbambamba leo hapa. Yani lazima kieleweke.
Sawa, nimekuelewa vizuri bana kaka, unamsikia mjomba hapa namna ambavyo amechagiza.
Yes.
Singida ni moja ya timu ngumu sana na timu ambayo inatoa ushindani Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa nini mnaona ni rahisi kupata ushindi mbele yao?
Naomba nikutoe wasiwasi kwamba Singida sio, nikutoe wasiwasi kwamba Singida kwa Yanga sio timu ngumu.
Unitoe wasiwasi.
Tuna jambo letu leo hapa. Tunamaliza kazi. Jana umeona kule Mandundundu jana wameharibu, au sio?
Wamesare.
Wamesare, au sio? Lakini sisi natupa exposure sisi kama Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa hiyo moja kwa moja sisi yetu ni ile ile. Singida, labda nikwambie tu, Singida wao wanakamia, lakini sisi tunacheza mpira kama unavyojua tuna profesa hapa, Profesa Nabi, yule ni mtaalamu wa mpira na yule ni mtaalamu wa kufanya coordination, kashafanya yake kitaalam sana.
Kitaalam sana.
Yaani unaona hata benchi la ufundi limetulia sana, ni kwa sababu ya Profesa Nabi. Anahitaji matokeo, anahitaji mambo mengine. Huyu ni mwenyekiti wa tawi la mkoa wa Singida.
Hujaniambia, hujaniambia ndugu yangu.
Ndio nakwambia sasa. Ndio nakwambia sasa, anajua. Kwa hiyo katika coordination yao wanajua tunafanya nini. Kwa hiyo hata hawa wametulia.
Kama alivyotulia Nabi. Kwa hiyo yetu ni sisi tunahitaji pointi tatu muhimu tu, wala hatuna jambo lingine lolote. Pointi ngapi? Tuliwaambia baada ya miaka 15 labda ndio wenzetu nao watakuja, lakini sio leo.
Watakuja kutwaa
Na ndio tumeanza, moto umewaka. Umeona hata katika shirikisho tunaenda kuchukua kombe, usiongelee nusu braza.
nusu.
Mbona kama watarudisha nyuma?
Mnaenda kuchukua. Ndio hatua ya nusu sasa, mchezo wa kwanza unapigwa Tanzania.
Sasa hiyo hatuioni, sisi tunaangalia nusu nani finali sasa hivi. Hiyo nusu tumeshapita.
Nusu ni mmefumba macho.
Hiyo hapana. Sawa sana maprofesa, kuna maprofesa wengine wanapewa profesa hamalizi hata miaka, lakini kwa sababu ya jinsi alivyo ana kiwango kikubwa cha ufikiri na nini, tayari anatunikiwa moja kwa moja, au sio?
Anatunukiwa.
Tunao profesa wa namna hiyo hapa Tanzania, Ndalichako. Yule waziri ana akili sana. Kwa hiyo kama Yanga, kwa hiyo tayari sasa hivi tunaongelea ubingwa, hatuongelei nusu finali na nini, hiyo tumeshapita. Kwa hiyo sasa leo hapa tuna jambo letu. Tuna jambo letu tumeshamaliza.
Nimekuelewa uzuri. Ngoja nirudi kwa mwenyekiti hapa. Maana nimeambiwa ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Singida.
Karibu sana. Karibu, karibu. Mimi ni kwanza nijitambulishe kwa majina, naitwa Jonathan Matias Phineas, ni mwenyekiti wa matawi ya Yanga mkoa wa Singida.
Matawi yote.
Matawi yote ya mkoa huu. Mimi ndo mwenyekiti wake.
Mmejipangaje kuhakikisha leo mnaipa timu support kwa kushangilia na kujaa kwa wingi?
Kama mkoa tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kuhakikisha ya kwamba timu yetu leo inapata matokeo mazuri ili tuweze kukaribia katika mbio za kuinua kombe lingine la ligi kuu awamu ya 29. Na hilo na imani ya kwamba itawezekana kwa sababu tunaamini ya kwamba kikosi tunacho kizuri, tuna benchi zuri la ufundi, tuna wachezaji wazuri, tuna viongozi wazuri ambao wanajitambua. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri na tayari mikakati yote imekamilika. Kwa hiyo hakuna shida. Leo hapo utaenda kuona soka la nusu fainali, sio soka la robo. Hapa ni soka la nini? Nusu fainali ndo linaenda kuonyeshwa kwenye uwanja wa Liti jioni ya leo.
Singida ni timu ambayo iko hapa ambapo wenyewe mnaishi. Ni timu ya nyumbani kwenu.
Ni timu ya nyumbani kwetu, ni kweli.
Na mnakusudia kuichinja.
Lazima. Slogan ile ya daima mbele nyuma mwiko, hamna kurudi nyuma. Kwa hiyo hakuna mbambamba hapa. Ni lazima tuzidi kusonga wapi? Mbele na mbele ndo tunakoelekea kwenye ubingwa. Kwa hiyo ili tuweze kuchukua ubingwa ni lazima hii mechi ya leo tufanye nini? Tuweze kushinda. Yes.
Mwenyekiti, hongera sana kwa maandalizi. Nimefurahi kwanza kusikia na mwenyekiti wa matawi ya Yanga Singida. Nilikuwa sifahamu. Nimefurahi.
Asante sana, karibu sana na niwakaribishe tena ofisini. Tawi letu liko hapo. Ni karibu tu na mnaweza mkafika pale mkatembelea mkaongea na wanachama.
Kivumbi na jasho leo na mambo yetu kama ya Lubumbashi. Kama kawaida.
Karibuni sana, tunawakaribisha kama Mpenja TV.
Asante, tumekaribia na pia wanatawi wakija hapa tutazungumza nao.
Asante sana, karibu sana. Haya.
Lakini tuna wimbo wetu. Leo, leo ni leo, leo kivumbi na jasho leo.
Leo ndo leo kivumbi na jasho leo.
Yale yale hapa Liti, yale yale
Kama kawaida, yani leo lazima yani hapa
Kumbe na jasho hapa.
hapa hapa.
hapa, yani kwa sababu pira la nusu fainali linaanzia hapa hapa leo hapa hapa.
Ni hapa hapa.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.